Siku shoga yangu tulivyoenda. Kuna kaka mmoja shoga yangu kakuelewa, tukia kuelewa kama nini.
Kunielewa? Unajua kwamba mimi nina bwana.
Bwana huyo bongo.
Shoga yangu ananichekesha.
Ah, shoga yangu ana maokoto hatari.
Namaanisha hela eh?
Ala, mchezo.
Hapo kwenye hela sasa.
Kama yote shoga yangu. Katokea kukuelewa kweli, yuko vizuri.
Na picha yake.
Anasumbua hatari.
Naomba kumuona kweli.
Nikuonyeshe shoga yangu. Shoga yangu mie.
Hebu kwanza niweke hiyo.
Hebu muangalie vizuri kwanza afu niambie.
Ngoja kwanza.
Uko vizuri kaka watu handsome nini.
Hebu.
Unamuonaje?
Ana hela eh?
Kama zote.
Shoga mimi nimemuelewa.
Kwa shoga yangu hapo unaniambiaje?
Sasa napataje namba?
Namba tena unauliza? Mimi mwenyewe. Shoga yangu ndo fursa zenyewe hizo shoga yangu. Sasa we kaa kaa tu.
Ila nawe.
Oh.
Ah, nakuja kufa macho wazi.
Hamna shoga yangu.
Ila shoga yangu, uwe na kifua sasa. Sio tunaongea hapa tunaongea, wewe huyo aenda kuyabwaga nje au wamwambia bwana wangu tutakosana. Shoga. Shoga yangu, wewe na nakutafuta shoga yangu huko. Nataka unisuke mwenzako.
Usike.
Nywele zimefumuka fumuka, nipo ovyo.
Hata kama mwenzangu.
Shazi.
Usingeniambia tangia mapema tunakaa mtu nyumba moja, umeshindwa kuniambia mapema jamani nikajiandaa.
Mapema waonekana shoga. Waonekana. Kwani
Na una sukari?
tatu tu. Sikaja mzaa sikaja jamani.
Aya sawa ndugu wangu, nitakusuka kwa vile ni wewe, lakini ingekuwa mtu mwingine saa hizi, usingemsuka.
Pika nini shoga?
Wewe nawe. Hujapika.
Mimi nimepika lakini nimeuliza umepika nini shoga? Pika sisi ndo kama hivi, umepika wali, umepika ugali tunabadilishana leo. Sasa naona una furaha leo.
Kawaida yangu.
Au umepata bwana mpya nini?
Kawaida yangu ndugu wangu. Nikupe umbea.
Niambie shoga yangu.
Si unakumbuka juzi wakati tunaenda sokoni? Kuna kikaka fulani hivi kikatusimamisha kwenye bajaji.
Ah, yule bajaji.
Shoga yangu kile kile, maana niseme kile.
Ah, kumbe yule
Eti shoga yangu anataka, mimi nampeleka wapi yule?
bajaji tena.
Mwendesha bajaji nampeleka wapi? Sijui kaomba namba yangu wapi? Kapewa namba. Nimeshangaa tu nimelala usiku napigiwa simu.
Sasa unapigaje simu bila kumpa namba? Au mashoga zako nje?
Sijampa mimi.
Itakuwa kakutana na shoga yako labda aishe kuona naye.
Na sielewi hata ni nani. Yaani sielewi hata ni nani alompa.
Jamani mume wangu huyo.
Kwanza shukrani yangu nakuja. Jamani baby. Ai. Jamani, pole baba.
Nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Mambo mzima?
Poa shemu. Mzima sijui wewe.
Aya, tupo ndani.
Aya.
Ah, samahani jamani kwa kuingilia bila kupiga hodi.
Nani? Eh? Ni nani huyu? Oya brother, vipi tulia kwenye starehe?
Tumieni na hizi kinga jamani, msije mkapata malazi.
Niambie ni nani huyu? Unajua sikuelewi.
Ah, niaje kama kawaida.
Sijui.
Mjui wa nje tu huko.
Mbona unazuia watu vibaya?
Amna, sikaingia kakosea tu kuingia.
Kuja kuniua bwana.
Sijali.
Come on.
Nani?
Zai.
Ingia. Karibu. Vipi, mbona umekuwa hivi? Unaumwa?
Bora takunywa shoga yangu.
Kuna nini?
Sielewi, mimi sijajibu.
Nani?
Simu apokei. Bwanangu.
Imekuwaje tena?
Alikuwa anatoka aenda kikazi huko. Mimi nikajua kaondoka shoga yangu, si nikaimwita yule bwana yule alionitafutia. Bwana kaja ndani. Tumelala kitandani, tumejiachia, mlango nimeacha wazi.
Zai wewe. Sasa shoga yangu, magesti yote yaliyojaa huko mtaani, hukuona pa kumpeleka mpaka umuingize ndani kwako?
Kanampeleka gesti kufanyaje? Na chumba ninacho. Sikujua sasa.
Pole shoga yangu. Na vipi ukimpigia simu?
Okay. Testi ajibu, yani kama haoni, sielewi.
Zai wewe. Hapana shoga yangu, mimi bado hakuna kuhurumia. Muingize ndani kwako unakolala na shemeji yangu jamani Zai. Magesti yote yaliyojaa huko mtaani, wewe Zai, unajitafutia nini shoga yangu?
Sasa nilikuwa sielewi, yani nilikuwa sielewi kabisa. Nimemchukua, tumeenda ndani.
Nataka nikusaidieje shoga yangu? Pole. Na vipi hujatoka hata kwenda kuuliza labda sehemu za ambao unajua anaweza kukaa na marafiki zake nini?
Hapo iko ndo sijafanya sasa.
Jaribu shoga yangu.
Kuna muda na kila saa nawaza vingi vingi, Nafungua mpya kurasa kusaka shilingi shilingi, yapo wanafiki marafiki hawapo nami, hawapo nami, yapo wanafiki marafiki hawapo nami, maumivu hayaishi kwangu, oh, maumivu.
At least hata ukamuulizie.
Labda hapo hapo umesema.
Maana simu utakaa mpaka lini? Mtu hapatikani kwenye simu. Huwezi ukajua kwa mtu katembea huko labda na mawazo, kagongwa na magari. Pole shoga yangu.
Asante.
Unatia huruma. Lakini shoga yangu usiwaze. Umesikia? Usiwaze, mimi nitakusaidia kwa hilo. Umesikia shoga yangu? Unajua tena mimi na wewe. Siwezi kukutupa udugu wangu.
Sawa, kama nilivyo nitashukuru. Maana hata sielewi shoga yangu.
Basi usiwe na mawazo. Usiwaze sana basi shoga yangu. Umesikia? Nitakusaidia.
Haya, mimi ngoja niende. Maana nina vyombo pale sijaosha.
Haya sawa shoga yangu.
Haya, kwaheri.
Haya, usiwaze, nitakusaidia shoga yangu eh.
Haya, poa.
Haya. Bye.
Haya, bye.
Bye. Ah. Ah, ah.
Wewe unaona ni mbali, sio mbali. Alafu kule mimi sikukuelewa kule, sio jau. Karibu bana nyumbani.
Asante.
Karibu sana. Sasa nipokee. Pole. Huku unataka uenjoy. Kule kwa mafichoni mafichoni sana na yeye.
Lakini pazuri.
Ah, pazuri wapi? Si unajua tena bachela ndo tunaanza anza. Karibu sana.
Sasa naona kama majagi huku rafiki yangu.
Ah, sasa unajua mambo ya kibachela. Ngoja nipunge na mambo. Vitoto vitoto. Unakuja kuangalia TV. Au wacha tupumzike mama yake. Si unajua?
Yaani uko kitandani hapaeleweki ulipopanga. Chumba kizuri ila upangi vizuri.
Mimi sasa nataka ujue. Tuishi hapa, tupige maisha yetu hapa. Sasa tena yale maisha kuja kuja kula hapa niingia. Mimi nataka nije nafasi. Si unajua na enjoy. Sawa. Haya poa. Wewe piga piga mishemishe nini nini, ngoja mimi nikuchekichekia nini maji hapo. Si unajua?
Sawa.
Haya poa.
Ndio hivyo blaza, kama nilivyokueleza. Yaani napitia changamoto, yani sijui hata nikuelezeje bro.
Ndivyo wanaume tulivyoumbwa. Na kama wanaume tumeumbwa hivyo, changamoto ni kitu cha kawaida, lakini haikufanyi wewe ukashindwa kufanya mambo yako. Kwa hiyo swala la wewe kumwachia chumba yule mwanamke na mwanaume mwingine, unafanya makosa makubwa sana. Pale ni kwako. Yaani wewe una haki ya kufanya chochote kile, lakini sio kupata tabu kuhangaika kuchota maji, kufanya kazi ambazo zinakufanya unakuwa confused. Unajua unataka kufanya maamuzi ya kiume kama kumwacha yeye na yule mwanaume kwenye chumba chako ambacho umetafuta wewe mwenyewe mtu wa kiume, ni kitu ambacho unakuwa ume lose under control. Kama unaweza kumwacha mwanamke sawa, kama unaweza kufanya solution, lakini mimi kwa ushauri wangu mara nyingi sana nishawahi kuambiwa na babu yangu, unapomfumania mwanamke na mwanaume mwingine, fanya maamuzi ya kuachana naye, usije ukambembeleza mkaendelea na mahusiano, kwa sababu huo mchezo huwaga mara nyingi hauwezi ukaisha. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakushauri, kama utaamua kuwa naye sawa, kama utaamua kufanya maamuzi ya kuachana ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye swala la maamuzi hapo mimi nikuachie mwenyewe.
Nakushukuru sana bro kwa sababu changamoto nilizokuwa napitia ni kubwa sana. Sielewi tu from nowhere zinakuja, yani ninapitia changamoto na kaza sawa kama mwanaume, lakini kuna muda mambo yanafika hapa. Sidhani kama nitakuja kukusahau maishani mwangu.
Swala kama hilo usijali. Kupeana ushauri sisi ni mtoto wa kiume, unajua kusaidiana lazima. Kwa kitu ambacho mimi najaribu tu kusisitiza ni kurudi nyumbani na kujua jinsi gani ya kufanya maamuzi. Lakini usiendelee tena kukaa ukaumia. Sawa?
Sawa, asante sana.
Mimi kuna sehemu nilikuwa naenda hapo. Kuna mtu anaenda kumuona. Kwa hiyo na maana tutalifanyia kazi.
Asante sana bro wangu.
Wewe usiwaze.
Nashukuru sana.
Usiwaze vijana. Sawa.
Sawa.
Kwa kazi moja.
Asante sana bro.
Yapo wanafiki, marafiki hawapo nami, hawapo nami. Yapo wanafiki, marafiki hawapo nami. Maumivu hayaishi kwangu, oh, maumivu hayaishi kwangu.
Baby.
Abe,
Oh. Mama.
niambie.
Wow. Mbona leo uko wapi sana? Mbona kama uko na furaha?
Na kitu nataka kukuambia.
Kitu gani?
Ngoja kwanza niweke nguo afu nitakwambia.
Kweli. Haya poa. Nimechoka, ngoja ninywe maji kidogo manake bajaji leo amenishusha kule rafiki yangu.
Aha.
Nimechoka.
Pole.
Hebu fanya uniambie kwa kitu manake nina shauku.
Kwanza nipokee maana ni nzuri sana.
Hata hivyo nimeshatosheka.
Baby. Ndio usimeenda kupima leo.
Kupima nini tena? Ukimwi, malaria, UTI.
Ukimwi gani tena?
Kupima nini?
Mimba. Majibu sasa. Mimba miezi miwili. Mbona ufurahi sasa?
Mimba tena.
Ndio.
Ya kuitwa baba.
Okay. Ila unajua nini? Mimi sitaki mambo ya mimba. Yeah. Mimi sitaki watoto.
Yaani sijaelewa.
Mimi sitaki. Yaani mimi kwangu tulikuwa tunataka tuishi tustarehe, lakini masuala ya kuniambia una mimba nini nini.
Hutaki nini? Wewe tustarehe tu.
Yeah, yaani mimi masuala ya mimba I don't want.
Mimba yako sasa. Na mzigo wako hapa siondoki.
Hauko serious. Alafu sasa kama kweli uko tumboni kuna kiumbe changu mimi, katafute ukupelekee. Alafu hapa kwangu.
Bibi, unabadilika.
No, don't touch. Unasepa hapa. Sawa?
Mbona badilika ghafla?
Hey, nisikilize basi. Sikuhitaji man. Unaondoka.
Ah, mimi sasa siondoki hapa.
Hauondoki eh? Hauondoki. Mama sasa hapa unaondoka.
Mimi siondoki.
Hapa si ni kwangu, unaondoka.
Hapa sio, yaani hapa siondoki ndo nimefika. Baby, mimi siondoki hapa.
Unaletea masuala ya nini? Uondoki?
Ndio, mimi nikajua utafurahi, nakwambia na mimba kitu cha furaha bwana.
Hapa kwenu hapa. Ni furahi nini? Mimi lover boy mama. Mimi sitaki masuala ya kulelea watoto. Wewe vipi? Hebu sikia.
Lakini mimba yako hii, mimi siondoki hapa.
Amka.
Baby, siondoki, mimi siondoki.
Njoo njoo. Wewe vipi? Ondoki. Unasema.
Mimi siondoki. Baby, mimi siondoki.
Unataka kubaki hapa? Uondoke.
Mimi siondoki.
Afu nitakupiga.
Mimi siondoki.
Unanijua?
Mimi naondokaje na hii mimba? Hii mimba nampelekea nani?
Ah, mimba mimba mimba. Sikiliza hapa sio kwenu hapa. Wewe vipi?
Baby, nini lakini?
Wewe.
Baby, nini lakini?
Usiniite, ondoka. Wewe vipi?
Nini?
Wewe unanijua mimi? Wewe umezaliwa na mimi?
Nisamehe, no, nisamehe.
Wewe sikiliza mtoto wa kike. Vipi wewe rafiki yangu?
No, nisamehe baby, nisamehe.
Mimi sitaki watoto.
Mbona unabadilika lakini?
Huu vipi?
Baby, nisamehe basi. Baby.
Wewe unataka kufia kwenye nyumba mama?
Hapana, nisamehe.
Unataka kufia hapa? Hai, toka hapa. Vipi?
Shoga yangu. Shoga yangu, nimefukuzwa mimi.
Kwa hiyo ukifukuzwa, mimi inanihusu nini? Mimi inanihusu nini? Inanihusu nini?
Mimi nakwambia nimefukuzwa na niambia kwa hiyo.
Sikuelewi, yani sikuelewi umefukuzwa. Kwa hiyo mimi nikusaidieje?
Unajua nichekesha wewe.
Na kipi? Ushenzi wangu ni
Wewe si ndio ulinipeleka kwa yule bwana?
mimi ndio nilikupeleka. Kwa hiyo kuwa na akili za kujiongeza.
Ah? Ndio jeuri.
Maana sikuelewi, au sijui nimefukuzwa, sijui nikusaidie nini?
Wewe kaliombea umekuja umeniambia niende kule afu leo wewe unakuja unanikana au sio?
Wewe unafuata maneno ya kuambiwa, si ndio?
Ah.
Una akili za kujiongeza? Kwa kama nimekupeleka na yeye umeenda tu.
Kwani wewe kujiongeza ukaniambia mimi niende? Ah?
Kwa hiyo shoga yangu huna akili wewe. Wewe huna akili? Eh?
Unanikataa leo.
Msaada na wewe sina. Upo. Wewe beba vilago vyako, nenda kwa ulikotoka.
Wapi?
Sina cha kukusaidia.
Wapi?
Ulikotoka.
Ila nakwambia sawa.
Mimi bwana usinichanganye, beba vitu vyako usepe.
Wala sina msaada na wewe. Yaani sina msaada na wewe.
Naondoka ndio nitamsikiliza nitabaki hapa.
Sina cha kukusaidia. Nenda dada, nenda. Sina msaada na wewe. Nenda. Ha? Sijui ile shida zako ili iweje? Kukusaidia nini? Aka. Nenda bwana. Ha? Wewe uchizi eh? Sasa ndo kama hivyo nilivyokuambia shoga yangu.
Ehe.
Yule mganga amekufa.
Mhm.
Mambo sasa hivi hayaniendei.
Mhm.
Mauzauza ninayoona humu ndani hata sielewi. Yaani hata sielewi ndugu yangu. Bora hata yule mganga angekuwa hai. At least angenisaidia, mambo yangu angekuwa yako sawa, angekuwa yanaenda sawa.
Hiyo tabia uiache shoga yangu, utakuja kuumbuka. Tena rafiki yako. Bora angekuwa hata mtu wa nje.
Nashindwa kuelewa.
Umezidi na shoga yangu. Mtoto mdogo mchawi.
Jamani. Sasa mimi ningefanyaje na wakati nilikuwa nampenda yule mwanaume?
Wanaume wapo, wapo shoga yangu. Mwanaume sio yule tu, wapo. Kamuombe msamaha shoga yako, yaishe. Sawa.
Nitaweza kweli mambo yangu?
Hamna, unaweza kila kitu, hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Wewe nenda kamuombe msamaha shoga yako, akusamehe, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, nitaenda kumwomba msamaha. Ehe, nimekumbuka. Vipi kuhusu ile sare ya vijola ya harusi?
Shoga yangu tena umenikumbusha.
Maana yaani nina hamu kweli kweli. Yaani nausubiria kwa hamu mimi tena si unajua.
Nakujua shoga yangu tena, ngoja niende kabla jua halijakuwa.
Haya, sawa. Karibu tena.
Wewe si ndio ulinipeleka kwa yule bwana?
Mimi ndo nilikupeleka. Kwa hiyo kuwa na akili za kujiongeza.
Ha?
Eh.
Ndio jeuri.
Eh.
Karibu mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe. Lakini mpenzi wangu, mimi mbona hakuna kitu ambacho nimewahi kukuficha, eh? Kila kitu unachohitaji nakupa. Umekosa nini? Au nilivyokuwa nakupa ni vidogo sana? Mbona nimefanya mengi sana kwa ajili yako. Kwa nini hauridhiki?
Nisamehe. Labda ni shetani tu alinipitia. Naomba unisamehe mume wangu.
Wewe unafikiri kila mtu akiwa anapitiwa na shetani kinachotokea ni nini? Nakuheshimu, najiheshimu. Wewe wakunizalilisha mimi hivi? Hiki chumba tunatumia sisi wawili, mimi na wewe. Eh? Leo unakuja kumuingiza mtu ndani, hujisikia aibu? Anyway, nimewaacha fresh, mmalize mambo yenu fresh, mimi nikaondoka zangu. Lakini pia bado nimefika mtaani, nyie mko wote. Kwa hiyo inaonekana mlikuwa mnaishi.
Ni shetani tu alinipitia. Ukinisamehe na kuahidi sitarudia tena. Sitarudia tena makosa ambayo nimekufanyia. Najua umeteseka sana kwa ajili yangu. Nisamehe sana, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Mbona wewe ni mtu mzuri sana, kwa nini umekuwa shetani hivyo? Sawa, mimi nakusamehe, lakini sijapenda. Naomba usirudie tena. Ah, penzi. Ah, nimemiss kula wali. Hebu ninawishe tu haraka haraka maana hey. Sio poa. Mbona umefurahi sana? Nikumwagilie na wewe kidogo. Ustawi.
Asante.
Unajua kupika? Sio poa. Menya kwanza hizo ndizi aise tuanze nazo. Alafu kuchambua vizuri, si chui hii.
Naanza kuchambua sasa.
Eh? Kula kidogo hata na wewe.
Zai, Samu amepata ajali na amefariki hapo hapo.
Sam?
Ndio.
Eh? Sam ni nani? Wewe. Nini tena? Nini?
Tumbo.
Ah, basi twende ndani.
Mume wangu, samahani sikukwambia. Na mimba
Mimba ya nani?
ya Samu, yule kijana alopata ajali. Naomba nisamehe mume wangu.
Kwa nini ulinificha? Sawa, twende ndani.
Odi.
Karibu.
Poa.
Sema shemu hivyo.
Wani.
Amna, na shida na tuna shida na nyota yangu.
Mume wangu.
No.
Njoo mara moja.
Mambo.
Sawa.
Karibu.
Asante shemu. Na mazungumzo na nyie kama mtojali.
Nini?
Na mazungumzo na nyie kama mtojali.
Ah. Ndio.
Kwanza naomba niseme, naomba mnisamehe.
Sasa sijaelewa yani samani ya nini? Unajua unaniomba tu samani, mimi sielewi samani ya nini. Kwani kuna kitu umetukwaza?
Ndio. Shem, kuna vingi. Kwanza shem, mimi ndio nilosababisha mpaka ina Zai mkatengana.
Eh?
Ndio.
Kivipi yani?
Na mimi ndio nilomshawishi Zai mpaka kuwa na yule mwanaume aliyofumania naye ndani. Isitoshe pia nilienda kwa mganga
Eh?
kwa dhumuni la kukupata wewe.
Naitwa Mganga Moki kutoka Alo It's Kaniba. Karibu na kusikiliza kijana wangu.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Kuna mwanaume nampenda, yani nampenda sana, lakini ni mume wa shoga yangu.
Ndio.
Lakini nampenda sana. Kwa hiyo mganga, naomba unisaidie, nahitaji kuwa naye, yani kwa hali yoyote ile.
Nilijua tu ndo mlivyo, kilanga tu. Sawa, nitakusaidia lakini na wewe uache kilanga. Sawa.
Sawa.
Kilanga tu. Kuna dawa nakupa. Sijui hata nimeiweka wapi. Shasahau. Ngoja kwanza niite mizimu yangu. Sawa. Kazi umalaya tu. Kufanya kazi ah. Hii dawa nakupa. Masharti yake ukaeke mlangoni. Na urudi kinyume nyume hatua tatu. Kisha ndo uondoke. Ukikosea utakuwa umeakanyaga. Sawa? Zingatia masharti kama nilivyokuambia. Shika. Sawa, haya fanya uondoke maana nishachoka. Haya, we mama nenda. Maana haya.
Naombeni mnisamehe.
Jamani, mbona kila siku kama yameisha afu yanaanza? Kwa hiyo ulikuwa unaona mapenzi yetu sisi ya tunafaidi sana. Kuna muda tunakuwa na shida humu ndani.
Hamna shida.
Dada mchawi wewe, mpaka kwa waganga.
Na isitoshe pia nilipewa dawa. Lakini nilikosea masharti, ndio maana mambo yakawa hayaendi.
Jamani,
Dada mdogo kabisa wewe. Je, si mzuri wewe, mbona wanaume wapo? Kumbe unaweza kutua. Sawa, sikiliza. Nimevumilia vingi mpaka saizi, nimevumilia vingi, nimevumilia sana. Nachokuomba kesho tutamuita mchungaji na wewe uwepo. Kwa sababu huo ni ushirikina. Hata aibu huna. Haya, mtende ndani mke wangu. Ndio hivyo baba mchungaji, tulivyokuelezea matatizo yetu ambayo yanatukumba ndo hayo.
Amina. Poleni sana. Lakini kwa kweli Mungu ana mpango mzuri sana na nyinyi. Na kwa sababu kwa hapa ilipofikia nimeona kabisa linaweza likawa sahihi kwa Mungu na amefanya kitu cha maana sana. Lakini kabla sijafanya maombi na kuzungumza zaidi na nyinyi, huyu mwenzenu simesema yupo maeneo ya hapa.
Ndio.
Mnaweza mkamuita tukawa naye hapa.
Sawa, hamna shida.
Basi naomba mniitie.
Nasra, samahani mara moja. Yule mchungaji ameshafika, tunaitwa. Sawa. Subiri. Karibu.
Karibu.
Asante.
Mwanangu, nimekuita, nimeelezewa matatizo ambayo yametokea. Kwa hiyo nimekuja niwatie moyo katika hii situation ambayo imetokea hapa. Na kwa sababu hili jambo limeshatokea na kiukweli kabisa mmefanya jambo sahihi pia kutafuta upande wa pili, kumtafuta Mungu. Mungu ndio kila kitu katika jambo lolote ambalo linatokea. Na kikubwa kabisa, msije mkakaa mkawa na wasiwasi. Bado Mungu ni mwaminifu na Mungu anawapenda. Hili jambo litakwenda kuisha na mtakwenda kuishi kwa amani kabisa. Ila tu kikubwa kabisa mnatakiwa muamini moyoni mwenu kwamba inawezekana. Kwa hiyo mimi nadhani sasa ninaweza tukafanya maombi pamoja na Mungu ataonekana. Lakini kikubwa sana mnatakiwa muamini. Yaani moyoni mwenu muamini kabisa kwamba Mungu anaweza katika hili. Haijalishi jambo ni kubwa kiasi gani, lakini muamini kabisa kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yenu. Si ndio jamani?
Ndio.
Basi naomba tumuombe Mungu. Kwa kumheshimu Mungu, naomba tupige magoti. Pige magoti. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba tunasarenda kwake. Ni ishara ya kuonyesha kwamba tunasarenda kwa Mungu. Amina.
Amina.
Basi tufunike macho tuweze kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema, mfalme wa amani, Mungu uishie, Mungu mwenye enzi na mamlaka, usiyeshindwa na lolote. Tunakuinua, tunakutukuza, maana Mungu unastahili. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu nawasogeza mikononi mwako. Changamoto na tatizo lilonalo wewe Mungu unalijua. Ninawasogeza sasa mikononi mwako Bwana, wanatamani uso wako, wanazitamani nguvu zako, wanatamani uweza wako kapate kuonekana sasa. Ninaomba Mungu kapate kudhihirika sasa, ukapate kujitwalia utukufu kwa watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nikivunja nguvu zote za giza, roho zote chafu na mipango yote ya kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninavunja na kuharibu kila mapingamizi ya kuzimu, kila roho zote chafu zinazokwenda kuwasumbua, kila maagano yaliyokwenda kuagana, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja, ninatoesha kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza ninazivunja na kuziangamiza.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima sasa, ninatangaza kufunguliwa kwenu, ninatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila maagano ninayavunja, ninayateketeza kwa mamlaka ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uzima na afya ukatawale, baraka zako zikatawale, neema zikaendelee kutawala, uzima ukaendelee kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mtenda miujiza, ukajidhihirishe sasa kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Poleni sana. Sasa Mungu ameonekana, naamini kabisa mambo yenu yatakuwa yamekwisha na mpo salama kuanzia sasa. Mtakiwa muamini hivyo kwamba kila kitu kiko vizuri na muishi kwa amani, mshirikiane kama mlivyokuwa mpo zamani. Amina, watu wa Mungu.
Amina.
Mungu ameonekana na amewaponya na sasa hivi mko salama kabisa. Mbarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Asante sana.
Basi wanangu, Mungu abariki sana. Kama kutakuwa na chochote tutawasiliana na mimi nitaendelea kuwaombea, lakini niwakaribishe kanisani. Karibuni sana kanisani na Mungu aendelee kuwabariki. Amina.
Asante sana.
Barikiwe. Barikiwe sana.
Asante sana, tunashukuru.
Barikiwe sana. Amina.
Amina.
Barikiwe sana. Amina. Amina. Ngoja mimi niende nikaendelee na mambo mengine.
Asante sana. Karibu.
Asante sana.